Shinda shinda, Baba Sefu shinda.
Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya viongozi wenzangu wa vyama vya Chadema na ACT Wazalendo na kwa niaba ya wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Zanzibar, ninaomba kwa pamoja na kwa niaba yao wote niwasilishe tamko la pamoja la vyama vya Chadema na ACT kuhusu uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 27 na 28, 2020. Kwa uzito wa tamko lenyewe nitasoma kama lilivyoandikwa, na kisha katika hatua zitakazofuata tutaruhusu maswali kama yatakuwepo kutoka kwa vyombo mbalimbali vya habari. Natambua kwamba tamko hili linapita kwenu ndugu waandishi wa habari, lakini limekusudia kuwafikia Watanzania wote na hata wasio Watanzania ambao wanafuatilia kwa karibu uchaguzi mkuu uliofanyika hivi punde. Sisi viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na chama cha ACT Wazalendo pamoja na wagombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar, na kwa niaba ya wagombea wetu katika nafasi ya udiwani, uwakilishi na ubunge, wanachama na wafuasi wetu, tunatoa tamko hili la pamoja kuweka msimamo wetu wa kutoyakubali matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 wa ngazi ya udiwani, uwakilishi, ubunge, rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar ZEC na Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jamhuri ya Muungano NEC. Pamoja, ndugu wanahabari, kwa umoja wetu tunaamini kilichofanyika Oktoba 28, 2020 hakina sifa wala uhalali wa kuitwa uchaguzi mkuu, bali ni unyang'anyi na uporaji wa kutumia nguvu wa haki ya Watanzania ya kuchagua viongozi nao wataka kwa njia za demokrasia uliofanywa kwa makusudi na tume zote mbili za uchaguzi, yaani ZEC na NEC, vyombo vya ulinzi na usalama na makundi ya wahalifu yanayoratibiwa, kuongozwa na kulindwa na vyombo hivyo vya usalama. Kwa sababu hiyo basi, tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Naomba nirudie pointi hiyo. Tunadai kuitishwa upya kwa uchaguzi mkuu haraka iwezekanavyo. Pili, tunahitaji kuvunjwa kwa NEC na ZEC na kuunda tume huru za uchaguzi zitakazosimamia uchaguzi mkuu huo. Tatu, tunalaani kwa nguvu zote vitendo vya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia, utekaji nyara, utesaji na matumizi mengine ya nguvu dhidi ya wananchi na viongozi wa vyama vyetu sehemu mbalimbali za nchi, Tanzania bara na Zanzibar, vinavyoendeshwa na vyombo vya ulinzi na usalama na vikundi vya uhalifu vinavyoratibiwa na vyombo vya usalama. Nne, hadi tunapotoa taarifa hii, watu zaidi ya 20 wameshauawa na mamia kujeruhiwa kwa sababu za uchaguzi huu katika maeneo mbalimbali ya nchi ikiwemo Pemba, Unguja, Rorya, Tarime, Ngorongoro, Hai na kwingineko. Katika kufikisha na kupaza sauti ya madai yetu, tunawatangazia wanachama wa vyama vyetu, wapenda demokrasia, watetezi wa haki za binadamu na wote wasiokubaliana na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa. Naomba nirudie kauli hii kwa usahihi kabisa. Na narudia, katika kufikisha na kupaza sauti za madai yetu, tunawatangazia wanachama wa vyama vyetu, wapenda demokrasia, watetezi wa haki za binadamu na wote wasiokubaliana na uchafuzi wa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 kushiriki katika maandamano ya amani yasiyo na kikomo kuanzia Jumatatu Novemba 2, 2020 hadi hapo madai yetu yatakapotekelezwa. Ndugu waandishi wa habari, katika ngazi ya kata, maandamano hayo yataelekea ofisi za wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Ngazi ya jimbo yataelekea ofisi za wasimamizi wa uchaguzi. Kwa Dar es Salaam na Unguja yataelekea zilipo ofisi za NEC na ZEC. Naomba kusisitiza, ndugu waandishi wa habari, maandamano tunayoyazungumza ni maandamano ya nchi nzima, bara na visiwani. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito kwa taasisi za kikanda, za kimataifa, nchi rafiki na jumuiya ya kimataifa kwa ujumla kutotambua hicho kinachoitwa uchaguzi mkuu wa Oktoba 28, 2020 na kuwachukulia hatua wale wote waliohusika kuharibu mchakato mzima wa uchaguzi mkuu. Aidha, sisi kwa umoja wetu tutaendelea kupigania haki ya uchaguzi ulio huru, haki na wenye heshima. Imetolewa kwa pamoja leo Jumamosi Oktoba 31, 2020 hapa Dar es Salaam. Itasainiwa mbele yenu ndugu waandishi wa habari na viongozi wakuu kwa niaba ya wenzetu wote, ambapo Mheshimiwa Freeman Mbowe atasaini kama mwenyekiti wa Chadema Taifa na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atasaini kama mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa upande wa wenzetu wa ACT, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe atasaini kama kiongozi wa chama wa ACT Wazalendo na Mheshimiwa Seif Sharifu Hamadi atasainiwa kwa niaba yake na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Mheshimiwa Maalim Seif alikuwa awe na sisi kwa muda huu wa kusaini jambo hili muhimu, lakini kwa sababu mbalimbali za kiusalama imeshindikana yeye kutoka visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ndio sababu pamoja na yote ya kuchelewa kidogo kuanza kikao hiki, lakini tumeona tuendelee. Atasainiwa kwa niaba yake na kiongozi mkuu wa chama chetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa tamko hilo. Kabla ya kupokea maswali kwa waandishi wa habari, tunaomba kumkaribisha kiongozi wa ACT.
Tunawashukuru sana viongozi kwa hatua hiyo muhimu ya kutia saini tamko la pamoja. Kabla hatujapokea maswali kutoka waandishi wa habari, tunaomba kutoa fursa maelekezo yako Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kiongozi wa chama cha ACT kuja kuzungumza hapa mbele ya waandishi wa habari. Karibu.
Ndugu waandishi wa habari, kama jinsi ambavyo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amezungumza, hii ndio kauli yetu, na tunawataka Watanzania wote waweze kufuata kauli ambayo tumeitoa, na hatuna maamuzi zaidi, kwa sababu mahala ambapo tumefikishwa ni lazima sasa tuweze ama kukubaliana na ukweli au uongo, kukubaliana na haki au ukandamizaji, na maamuzi ni kukubaliana na ukweli na kukataa uongo, kukubaliana na haki na kupinga ukandamizwaji. Na hili si jambo kwa ajili ya CCM au kwa ajili ya upinzani, ni kuhusiana na mustakabali wa Tanzania. Tukiendelea namna hii na tukakubaliana na kilichotokea, maana yake ni kwamba tunairudisha nchi yetu katika mfumo wa chama kimoja kama ambavyo Magufuli anataka. Na sisi kama viongozi hatukubaliani na hali hiyo, na tuko tayari kuongoza harakati za kudai haki, kutetea demokrasia na kuilinda nchi yetu. Salamu kutoka kwa Maalim Seif ni hizi ambazo zimesomwa na ndugu Mbowe, mwenyekiti wa taifa wa Chadema, na kama jinsi ambavyo ndugu Mbowe amesema, haya ni maandamano yasiyo na kikomo nchi nzima, nchi nzima, Tanzania bara na Zanzibar. Na naamini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutashinda katika vita hii. Asanteni sana.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Zitto Kabwe. Naomba kumkaribisha Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chadema Bara, mgombea urais, kwa ajili ya kutoa tamko kwa ajili ya vyombo vya habari vya kimataifa kwa Kiingereza. Karibu.
Asante. Kwa tamko la Kiingereza alitoa baada ya saa moja kwa wale ambao watakuwa wanataka hilo tamko la Kiingereza, kwa sababu nahitaji kutafsiri tamko hili kwa lugha sahihi. Lakini naomba tu niongezee neno moja kuhusiana na hiki ambacho tumekisema leo. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mamlaka yote ya nchi yanatokana na wananchi, na mamlaka yanatokana na wananchi kwa kupitia utaratibu wa uchaguzi ulio huru, wa haki na ambao unaeleweka, ambao ni credible. Uchaguzi ambao umejaa matukio ya wizi wa kura, ambao umezuia wawakilishi wa vyama kushuhudia, ambao umejaa fujo, ambao umejaa matumizi ya nguvu na uvunjaji wa sheria wa vyombo vinavyosimamia uchaguzi. Uchaguzi wa aina hiyo sio huru, wa haki wala credible, na kwa hiyo hauwezi ukatoa mamlaka yoyote kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo basi, mimi binafsi na wataka wananchi wetu wachukue mamlaka yao tena. Hawakuyatoa, Kwa sababu ya uchaguzi huu wa kihuni, sasa wachukue hatua za kuhakikisha kwamba hayo matokeo ya uchaguzi wa kihuni yanabadilishwa ili tuweze kuwa na uchaguzi utakaoweza kutoa mamlaka kutoka kwa wananchi kwenda kwa wawakilishi wao katika ngazi mbalimbali. Nawashukuruni sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maelekezo yako tunaomba kupokea maswali kutoka kwa waandishi wa habari kwa ajili ya ufafanuzi baada ya tamko hili la pamoja kati ya Chadema na ACT Wazalendo.
Na kama yeye mshindi, kwa nini aogope kura? Siasa kweli ni sera, sio chaguzi kupora. Na kama yeye mshindi, kwa nini